Kweli hizi timu za madaraja ya kati hazitoi ushindani kwa Simba na Yanga? Mbona kama wachambuzi hamtaki kusema ukweli?
Si ndio ukweli wenyewe tunauzungumza?
Naam.
Kwani mara ngapi tumekuwa tunazungumza hapa makosa yanayofanywa na Simba na Yanga anashindwa kuadhibiwa na hivyo vilabu vingine?
Okay.
Ni kwa sababu ya ubora wa wachezaji walioko kwenye hivyo vilabu. Ndio maana wakienda kimataifa, makosa yale yale wakiyafanya kule ni adhabu.
Wanaadhibiwa.
Ni kwa sababu ya quality ambayo iko kwenye ligi yetu. Na unajua kitu ambacho kimekuwa kama kinawekea ukuta washabiki wengi wa mpira wa nchi hii ni matokeo wanayopata kwenye ligi hizi. Simba na Yanga, matokeo wanayopata kwenye ligi ndio yanawekea ukuta, wakiamini kwamba wao ni bora na wanaweza kucompete na watu wengine, ila wakifika kwenye uhalisia wanachokutana nacho ni tofauti.
Lakini kiukweli kuna mechi kabisa unaona Simba inacheza na Pamba, inacheza sijui na Mashujaa, wanacheza na JKT Tanzania, unaona ushindani wa hali ya juu kweli kweli.
Ni ngapi kwa ngapi sasa Mkai?
Lakini mwisho wa siku unashtukia tu Simba Yanga ameibuka na ushindi.
Chuma.
Hiyo ni ngapi kwa ngapi? Hiyo ni ngapi, asilimia ngapi kwa ngapi? Kwa sababu unaweza kukuta kama hivyo kwamba Simba amekutana na ushindani labda na Mashujaa, lakini inatokea ni mara moja kati ya mechi 7.
Mechi zote mimi naona zina ushindani, ila wanatumia ukubwa wao.
Mechi zina ushindani kwenye nini? Kwenye nini? Ndo hayo madhara unayozungumza. Huo ukubwa unaozungumza wewe. Ndio maana yes.
Nadhani umenielewa.
Huo ukubwa huo.
Ndio maana ukifika huko unakutana na vitu ambavyo wewe vimekuzidi uhalisia. Tunaenda kwenye eneo la mchezaji mmoja mmoja. Wewe si unashinda dhidi ya mchezaji ametoka championship huko, kuna baadhi ya vitu vya mpira amevikosa.
Yeah.
Unakutana na mtu ameishi kwenye misingi ya football. Unajua kuna ile namna tu ya kuusoma mchezo. Ni changamoto kwa baadhi ya wachezaji wanaocheza ligi ya hapa, na kila siku Jemedari amekuwa kuna vitu anavizungumza, ila watu hawaelewi. Ni kwa sababu huyu ambaye sisi tunamuona leo ni bora, anatoka kwenye taifa ambalo ni bora zaidi kuliko sisi, anakuja hapa. Kuna swali la kujiuliza mara mbili.